Anitimizie haki yangu ya ndoa. Kwa hiyo nimekuja hapa umpigie simu aje hapa anipe talaka yangu.
Shabani, una matatizo gani?
Mimi ngoa pande mtungi.
Nyau.
Mimi nilijua labda yeye ndo atakupa maneno mazuri, atakuliwaza wewe kama dada yake ili usahau yale maovu yaliyopita kule.
Huu mfumo wa maisha yangu mimi. Kwa hiyo sio unaniingilia. Haya maamuzi nafanya mimi. Wewe umeletwa hapa kaa tu. Sawa, kuna vitu vingine sitaki uviingilie. Umeshanielewa?
Mimi ndo mama na kwa kuwa nimerudi, hilo sio na wasiwasi.
Nakuomba toka. Sasa unaenda wapi? Njoo bwana.
Toka! Unachokifanya mimi kitanikasirisha. Atakuja ifike siku mimi nichukue picha zako nibandike humu mtaani kote ili mtu ajue kwamba binti yangu mchawi. Tulieni hivyo hivyo. Mimi bado sina uzoefu katika kazi.
Unajua kuua kula, angalau kwa hali.
Binti Hengo kaja hapa.
Yeye anataka pale nyumbani kwako apate rejection.
Ndio, kwani nasimama hiyo?
Nisamehe mume wangu, nafikiri hiyo thamani yako ndio itaenda kufuta yale maneno ambayo umeyazungumza kule kwa shangazi. Au unafikiri shangazi hawezi kujua tena kwamba mimi sina uwezo wa kupiga mashi?
Shabani mwenye mkuu ana matatizo haya haya haya, hapana.
Hey, Shabani, kumbe ulikuwa unalijua hilo. Kwani usingesema mwanangu toka mwanzo tunahangaika wenzio?
Huwezi kunichukulia changu afu mimi nikaushe tu kimya.